Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kwenye taarifa zote matumizi mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bana ameweza kuelezea mambo mazito sana, kwa sababu kuna watu ambao wameweza kumshambulia kuhusiana na ukaribu ambao yupo nao na dada Mwamvita, mtoto wa Makamba. Mwamvita bana ni rafiki yake na Mange Kimambi na ni wa muda mrefu sana rafiki wao. Sasa Mange Kimambi kwenye comments alikuwa akiona watu jinsi ambavyo walikuwa wanamshambulia, kwa sababu pia kuna video ambayo iliweza kupostiwa siku ya jana akionyesha kuwa amempelekea zawadi, amemnunulia miwani ya thamani kama milioni 2 na sehemu hivi. Sasa watu wakasema kwamba Mange Kimambi ni kama vile anajipendekeza kwa Mwamvita, anajipendekeza Mwamvita ampendi, lakini dada wa taifa anajipendekeza kwa Mwamvita. Sasa alichokifanya hapa Mange Kimambi kwenye page yake ya Instagram amejaribu kuelezea kwa mapana zaidi na kwa urefu zaidi kwamba yeye na Mwamvita wametoka wapi, ni kitu ambacho hamjui. Wamesaidiana vitu vingi sana na ishagapewa zawadi na huyu dada vitu vingi mno kuliko hata ambavyo yeye ameweza kuvitoa kwa huyu dada. Ameandika part 1, part 2 akijaribu kuelezea vile vyote ambavyo watu walikuwa wakizungumza wakiona kama vile ni dada ambaye kazingua kweli kweli, anajipendekeza kwa Mwamvita. Part 1 inaanza kusema kwamba hii nimewaandikia kwenye hapo pia. Nimesoma comment zenu humu na zingine nimefuta. Nimefuta kwa sababu sitaki rafiki zangu wasome wajisikie vibaya. I say men disappoint him ndani. It seems kuna mtu kuna wa, it seems kuna wangu umenijua toka enzi za U-turn, ila still hamnijui mimi ni mtu wa aina gani. Wengine ameandika anajipendekeza kwa Mwamvita. Wengine oh, anataka yeye ndo awe PDG wa group lao la zamani. Wengine oh, ana low esteem issues. Guys, it seems mpaka leo hamnijui mimi. One of my love language ni kutoa nilicho nacho hata kama ni kiduchu. Hivi mnadhani kwa nini nafanya challenge humu ndani? What do you think? Huwa natafuta visababu ya kutoa hela humu ndani. Ni sababu ndo nilivyo mimi, ni mtu wa kutoa pesa. Halafu hamjui marafiki zangu nilipotoka nao. Maskini mnaniongelea vile, mnaongelea vile vimiwani vya dola 900 nilivyomnunulia shoga yangu zawadi ya jana. Nyie hamjui yeye kanunulia vitu vya kiasi gani. Mimi pia yangu ya kwanza ya designer shoes red bottom alinunulia Mwamvita na akaniambia niseme mume wangu mzungu ndo akaninunulia, na ndivyo nilivyosema kwenye blog yangu kipindi hicho. Rafiki yangu wa level hiyo, mnakumbuka business class nilizokuwaga na panda kipindi kile? Mara chache mzungu alikuwa analipia, ila mara nyingi alikuwa anani upgrade ticket yangu Mwamvita, na ananiambia nisiwaambie kama yeye ndo kafanya ku upgrade, niwaambie ni mzungu wangu ndo ka upgrade. Naenda kwenye blog yangu na posti kabisa, nasema mke wa mzungu nipo kwenye business class, kumbe ni shoga yangu ananistiri. Alikuwaga anakuja Dubai kutembea, tunaenda madukani, ananifanyia mashopping. Mimi nilistiriwa mno na rafiki zangu. Nikinunulia rafiki zangu zawadi sasa hivi sio sababu nataka kujifanya nina hela, sijui mara show off au sijui rafiki zangu wanahitaji hizo zawadi. Hawahitaji hizo zawadi at all. Wana maisha yao na pesa zao. Mimi nawapa sababu najua walichonipa kipindi sina kitu. Mfano kipindi nimefiwa na my dad, sina hata hela ya mafuta ya gari, nipo chuo. Alikuwa ananiwekea mafuta kwenye gari. Tukiwa tunatoka out, anaenda kuchukua nguo dukani kwake, ananipa bure nguo dukani kwake, ili mradi tu tukitoka out tupendeze wote. Acheni leo nimnunulie zawadi ushuzi. Zawadi ushuzi, yeye alinipa zawadi kipindi sina hata senti. Acheni niwe spoil rafiki, acheni niwe spoil rafiki zangu. Mimi najua wanavyonistiri na kunispoil. Kwa hiyo naombeni mniache ni wastiri hawa rafiki zangu. Huu ni ujumbe wa kwanza ambao ameweza kuandika Mange Kimambi akijaribu kuelezea watu kwamba ambao wanamsema kwamba anajipendekeza kwa Mwamvita, anasema kwamba yeye amesaidiwa na watu marafiki zake kipindi kile ambacho alikuwa na kitu. Watu wamemsaidia kipindi kile babake amefariki, hayupo duniani, wakamsaidia. Lakini leo hii watu hawaoni jinsi ambavyo Hawa watu walifanya juhudi kuhakikisha anapata chochote Mange Kimambi, ila wanachokalili wao ni kumsema tu, anajipendekeza, wakati yeye alipitia wakati mgumu sana na wakamsaidia hawa marafiki. Wasa kwamba kumbe watu walikustili hivyo, mwisho ukaja kuwasema lo, wewe sio rafiki mzuri tena, usijaandika hapa watu wanafiki, hakuna mtu mnafiki kama wewe. Hasira zote zile kumbe ni uchungu wa umaskini na wivu ulikuwa unakusumbua. Kabla hujatoa kibanzi ndani ya jicho lako, mwenzako toa boriti yako ndani ya jicho lako ndo aanze kuongea unaoyaongea. So kwamba na nilivyokuwa na wachamba kweli, mashosti wana vifua vya chuma. Iwe jamani, siku kifa wewe wa hautokuja. Okay. Sema katika miaka yote ulionifurahisha ni nikacheka juzi bwana, ukileo unapendeza sana Damange, unakuwa wa moto, unalegea sauti, nyonyo inakuwa kigumizi. Hongera sana kwa kumbukumbu nzuri, umemkumbuka rafiki yako kweli. Sawa, tumekuelewa dada wa taifa. Tuelezee pia pombe uliokunywa inaitwaje na ulikunywa glasi ngapi? Kwa nini wewe tu ndio ulewe hivyo, mwenzio alikuwa gado tena safi kabisa. Wasema this is deep, I wish I had friends wa hivyo. Wasema kulipa fadhila ni muhimu sana. Over. Ukianza zile video nitarudi tena. Wasema this is very touching love. I feel you. Una mapungufu yako kama binadamu yeyote, but you are good. Wewe ni dada mzuri na huwa una moyo wa upendo na huruma, hauna urafiki wa kinafiki. Ndio kitu pekee ambacho mimi naweza nikasema na ninakupenda sana. Wasema sasa Mange rafiki yako kakufanyia yote hayo, halafu wahenga mmelewa, ngoja nipite nipate umbea alafu nije tuongee vizuri. Ila mimi nakuelewa sana dada Mange. Wanasema kwamba kuna siku na mimi nitakuja andika hivi. Wanasema kwamba umependeza Mwaya Tanasha, umerudiana na Mondi, yupo mjini, jana walikuwa wote wavuvi camp, hata waseme nini na kupenda tu, kwani umeazima simu. Wanasema kwamba du, ukifika tu piga nenda hospitali, piga check up, maana huenda umeshafanyiziwa mambo ya kufanyika. Wanaambiwa aende akacheki kwanza afya, lakini yeye anakuambia huyo ni rafiki yake, anamwamini 900%. Mambo ni mazuri kweli kweli bwana. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sisi tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.